Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni kuambia tu watu kwamba kile kitu kinawezekana, ni kuinspire tu watu. Na haijabase sana katika siku. Tumeona tu kwamba siku ambayo moja ama nyingine itakuwa ni flexible kwa sababu kila mtu atapata kusikia na kuona. Hatukuzingatia sana kwenye siku yani. Yeah, kifupi yani.
Lakini pia mwanzo watu walikuwa wanamchukulia Harmonize ni mtu ambaye anavimba, ni mtu ambaye labda anajisikia, lakini this time Harmonize jinsi ambavyo anaonyesha ana treat watu imekuwa tofauti sana. Ili kwa upande wako unalifikiriaje?
Kwa siku zote kila mtu anakuwa na maono. So maono ya mtu huwezi kuyazuia. Lakini Harmonize ni mtu ambaye ni kijana ambaye ametoka katika familia ya kimaskini tena mtaani kabisa. So nina imani, lakini pia familia yangu ni watu wa dini sana. So kwa moja ama nyingine nimejifunza vitu vingi sana. So huwezi kumzuia mtu kuweka muono wake. So mimi kama binadamu natakiwa tu nikubaliane na hivyo vitu, na lakini pia niliambia moyo wangu kwamba itafika siku watu watajua Harmonize ni mtu aina gani.
Zimekuwepo stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikimuhusisha mtu mzima Harmonize kuondoka chini ya WCB Wasafi, na kama ambavyo unafahamu Harmonize ni msanii ambaye alikuwa wa kwanza kabisa, kama ni mtoto basi ni mtoto wa kwanza ambaye alikuwa signed kutoka sehemu ambayo alikuwepo mpaka akajoin WCB na mpaka sasa hivi tunamfahamu kama Harmonize. Na Harmonize mara kadhaa na mara nyingi sana amekuwa akikanusha taarifa hizo za kuhusiana na yeye kuweza kuondoka WCB Wasafi na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ama kufungua record label yake, lakini anachokiamini ni kwamba msanii kila siku anakuwa, kwa maana unavyozidi kufanya kazi nyingi ama unavyozidi kuwa na kazi nyingi unaendelea kukua, hubaki pale pale. Kwa maana ya kwamba kama leo ulikuwa moja, basi kuna siku utaongeza kitu kingine cha pili na vitu vingi zaidi ambavyo unakuwa unaviongeza kwenye career ama kwenye industry ya muziki ambayo unaifanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize anakiamini kwamba yeye kila siku anakuwa na habaki pale pale. Kwa hiyo stories zimekuwaga nyingi sana kuhusiana na yeye kuondoka WCB na kwenda sehemu nyingine, na amekuwa akikanusha sana kuhusiana na hiyo issue kwamba yeye hawezi kuondoka WCB kwa sababu ni kama mtoto ambaye ni wa kwanza kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
Tunafanya kazi na kama Wasafi Record Label, kuna watu tofauti tofauti ambao tumewasaini. Je, ikifikia muda contract zao zimeisha, tuta release kufanya kazi zao au itakuwaje kiroho safi? Mimi nafikiri 100% tuta release kufanya kazi zao, kwa sababu sio kufanya kazi zao, tutawaruhusu kuendelea na maisha mapya, familia mpya ambao wao wako tayari. Kuna lengo la WCB Wasafi kumwangalia mtu ambaye ana talent lakini hajui maskini Mungu talent yake itafika vipi kwa watu. Jukumu letu ni kumshika mkono na kumwonyesha watu, bwana huyu ana talent, tunaomba umsupport. Ikifikia time akiwa na uwezo mkubwa wa kujisupport, sisi tuna kila sababu na tuna furaha yetu ni kusema anapokuwa uko tayari kujifinance mwenyewe, sisi kwetu tuko tayari kufanya hivyo ili tumchukue na mtu mwingine, kwa sababu wakati mwingine ukiwa na watu wale wale tutangia mwanzo ambao wale wale sasa wengine watakapata nafasi. Kwa hiyo na lengo kumchukua mtu afanye afike nafasi fulani na yeye awachukue na watu wengine pia wasupport. Na sisi tunaombaga sana watu wasanii wa WCB Wasafi, unapofikia sehemu unaweza kusupport watu au kwa create ajira. Ndio wakiangalia wakina Mbosso wana watu kama kina Papikan, wakina Rayvanny wana watu tofauti tofauti. Ukiangalia mtu kama Harmonize ana Mudi Mnyama Mkali, Jabulanti. Tony wenyewe kwa wenyewe tupeane mianya, sio wewe upate nafasi WCB alafu ukawa wewe nati, yani chako wewe unakula peke yako. No, unachokipata tuwashike na watu wengine, tusapotiane. Kwa hivyo
Sawa, haya. Moja moja la mwisho kutoka Harakati za Bongo.
Mawili mpe nani?
Mawili na mwingine nani? Yasin.
Basi.
Haya.
Okay, naitwa John Sambila kutoka Harakati za Bongo.
Sawa.
Na swali moja of course.
Sawa.
Kwenye ngoma ya Inama kuna mstari unasema mapenzi yamekufanya usiwaone watoto wako. Uishie kwa life Insta.
Eh.
Na ni moja kitu ambacho watu wengi nafikiri kiliwagusa sana.
Sawa.
Kwa nini hauna connection na watoto wako?
Hebu tuweke wazi, ni ulikuwa unatafuta vina pale au kweli iko hivyo?
Kwanza watoto wangu mimi niliwafollow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi ninavyokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inavyokuwaga hivyo. Mkiwa na mahusiano na mtu kama mkiwa na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. So inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna miaisho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakikana kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki tutalea mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Na kublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu zile record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea swala watoto kama kawaida. Ni watoto wetu wale. Hawawezi kukimbia, hawawezi kuwa tofauti. Ni hasira tu zitapungua baadaye, haya watakuja. Mfano last year walitakiwa waje. Akasema watoto sio mara. Yaani kwa vitu vingine ambavyo make sense, unaelewa? Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno. Utaanza tena siku kutafuta wanasheria, utaanza which is not good. So kibinadamu lazima uelewe, ana hasira, hasira zake zitaisha, talea watoto.
Sasa hivi unafanya nini sasa kuwapa haki yao kama baba?
Of course me as a, nakumbuka kama like 2 months back, kwa sababu mawasiliano yalivyo, mawasiliano na mwanasheria wangu mimi. Sheria wangu anakuwa anatuma emails za kwamba kila mwezi mahitaji ya watoto ni nini kinachotakikana, vinatakiwa vifanyike. So masuala sijui ya shule, sio masuala nini. So wakati mwingine anajibu, wakati mwingine anajibu, kwa sababu mimi sipendi eti nisikie eti mwanangu eti mtu aseme eti Diamond hajafanya hivi kwa maana ni uongo. Kwa sababu mimi siwezi kufanya vitu hivi. Diamond anatakiwa, yaani kile kinachotakikana hivyo. Lakini sasa mtu anaweza kumuuliza, okay, kitu gani kinatakikana kwa mtoto? Hivi na hivi hivi kifanyike nini? Ukiacha ile masuala ya kutumia hela kwa mwezi, hivyo ni kawaida. Asijibu. Sasa mna asipojibu utafanyaje ndugu yangu? Kwa hasira zikiisha vitu vitaendelea.
Okay, Dam, turudi kwenye muziki wako kidogo. Naitwa Yasini.
Karibu Yasini.
Miaka miwili hii kidogo tumekuwa hatushiriki sana kwenye tuzo zile kubwa kubwa sana za kimataifa, na miongoni mwa wawakilishi wakubwa ambao ulikuwa unatuwakilisha ni wewe Diamond Platnumz.
Kweli, kweli. Kweli.
Tatizo ni nini kwako? Ngoma nyingi zinakuwa kama yeah.
Okay. Swali zuri sana.
Na swali la pili, Mama Kijacho yuko mjini, ndoa lini? Tanasha tunasikia yuko mjini, ndoa lini? Tunasikia Mama Kijacho ni Mama Kijacho kwa sasa hivi.
Okay. Unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika shiriki tuzo kubwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, niuliza swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, mimi nawaambieni ukweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM, nikasema lengo langu na sijui hii kisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu mnaotusupport. So nikaekeza, nikupaka logo mana management, nilikuwa story nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwaru, katika Tetema, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa, sio nyimbo zangu mimi. Nikwambia boss, nimefanya muziki miaka 9.
Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi? Nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaweka wewe kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond asipotoa kitu hatuendi.